Kesi ya mauaji dhidi ya mfanyabiashara Hamisi Luwongo anayedaiwa kumuua mkewe NAOMI Marijani na kisha kuchoma moto mwili wake kwa kutumia magunia mawili ya mkaa, Mahakama Kuu Masjala ya Dar es Salaam imepanga kutoa hukumu hiyo kesho Februari 26 mwaka 2025. Katika kesi ya msingi ya jinai namba 44/2019, Hamisi mkazi wa Gezaulole wilayani Kigamboni jijini Dar es Salaam anakabiliwa na shtaka la mauaji ya mkewe NAOMI Marijani kinyume cha kifungu cha 196 na 197 cha Sheria ya Kanuni ya Adhabu kama ilivyorejewa mwaka 2019, ambapo anadaiwa alimuua mkewe Mei 15 mwaka 2019 nyumbani kwao, kisha akauchoma mwili wake kwa moto kwa kutumia magunia mawili ya mkaa ndani ya banda la kuku na baadaye akaenda kuzika masalia ya mwili huo na majivu shambani kwake na kupanda migomba juu yake. Upande wa mashtaka ulifunga ushahidi Novemba 18 mwaka 2024 baada ya kuwaita mashahidi 19 na kuwasilisha vielelezo 9, huku upande wa utetezi ukifunga Novemba 19 baada ya kumuita shahidi mmoja ambaye ni mshtakiwa mwenyewe bila kuwasilisha kielelezo chochote. Mshtakiwa katika utetezi wake alikana kumuua mkewe akidai hajafa bali alitoroka na kwamba taarifa alizoeleza polisi kuwa alimuua na kuchoma moto mwili wake akazika majivu na masalia yake shambani hazikuwa za kweli. Alidai aliwadanganya ili kujinusuru na mateso ya kipigo kutoka kwa askari polisi waliomtaka waonyeshe iliko maiti ya mkewe. Katika utetezi wake, mshtakiwa alieleza hata masalia ya mifupa aliyoonyesha polisi shambani kwake si ya mkewe bali ni ya mzoga aliyokuta wakati akisafisha shamba lake na mingine ilisalia kwenye kaburi lililohamishwa kwenye shamba lingine alilonunua eneo la Mwongozo Kigamboni. Aliendelea kufafanua kuwa mifupa iliyofukuliwa na mafundi waliokuwa wakichimba udongo kutengeneza msingi wa nyumba aliyokuwa akiijenga aliichukua na kwenda nayo shambani akiiweka pamoja na ya mzoga kisha akaichoma pamoja na takataka nyingine. Alidai ndiyo maana hata uchunguzi wa kisayansi uliofanywa na mkemia mkuu wa serikali matokeo yake hayakutoa uthibitisho kuwa ni ya mkewe NAOMI. Upande wa mashtaka, baada ya mshtakiwa kumaliza utetezi, uliiomba mahakama iamuru daktari bingwa magonjwa ya akili kutoka katika hospitali ya taifa ya afya ya akili Mirembe, Dr. Sadik Mandari aitwe, na baada ya kuitwa, daktari ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za tiba ndiye aliyemfanyia mshtakiwa uchunguzi wa afya ya akili kwa amri ya mahakama. Ripoti ya uchunguzi wa afya ya akili ya mshtakiwa imewasilishwa mahakamani. Macho ya Watanzania na wapenda haki ni kusubiri hukumu ya kesi hiyo juu ya nini kitaamuliwa. Makala hii imeandaliwa na Dennis Mtima. Mimi naitwa Grace Kuni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.